Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi kwa upande wa funga, na tukiwa tunao mkarara wetu unaoitwa Ramadhan aljuzu thani. Wakati huu tuliokuwa nao ni muwafaka juu ya kudurusu yale yanayohusiana na lile lililotukabili kwa siku chache hapo mbele. Na leo hii tunaondokea ukurasa namba 5 kwenye Albabul Khamis. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Albabul Khamisu, mlango wa 5, shurutu wujubi siyami Ramadhana, sharti zinazowajibisha kufunga mwezi wa Ramadhani. Ni vyema mfungaji kabla hajafunga azitambue ni sharti zipi zinazowajibisha kufunga Ramadhani, ili asije akafunga au kuacha kufunga kwa kimakosa, kwamba akawa anadhana kwa hali hii aliyokuwa nayo pengine inamruhusi asifunge, yeye akafunga, au kwa hali aliyonayo inamlazimisha kufunga, yeye akafungua. Ni mahali mnasaba wa kuyajua hayo kabla ya ile ibada husika kufikiwa na wakati wake. Albabu alkhamisu, mlango wa 5, shurutu wujubi siyami Ramadhana, sharti zinazowajibisha kufunga mwezi wa Ramadhani. Na tunasema hivi: yajibu siyamu Ramadhana, inalazim kufunga Ramadhani, ala man tawafarat fihi, juu ya mtu ziliyekamilia ndani yake, ashurutu talia, sharti hizi zifuatazo. Yajibu, inalazim, siyamu Ramadhana, kufunga Ramadhani, ala man, juu ya mtu ambaye, tawafarat fihi, zimekamilia ndani yake, ashurutu talia, sharti zifuatazo. Sharti ya kwanza, alislamu, Uislamu. Fala yajibu, hailazim, wala yasihu, wala haisihi, asiyamu, funga, min alkafiri, kwa mtu kafiri. Fala yajibu wala yasihu, fala yajibu, hailazim, wala yasihu siyamu, wala haisihi ile funga, hailazim wala haisihi funga, min alkafiri, kwa mtu aliyekuwa ni kafiri, si Muislamu. Wako watu si Waislamu, yani makafiri, unapoingia mwezi mzima wa Ramadhani wanakuwa hawali mchana. Nimemsilimisha mwanamke mmoja mwaka juzi, akasema wao huwa anafunga mwezi mzima. Nikamwambia kwamba huwa hamjafunga, mnaheshimu kwa sababu ili mufunge na mulipwe, basi kwanza muje kwenye imani ya Uislamu. Tumefahamiana eh? Na hapa haionyeshi kwamba basi makafiri wana kipaumbele kuliko sisi, wao weshapotea kabisa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo sisi tuliongoka, sheria yetu ndo hii, na wao wakiongoka, sheria yao ndiyo hii. Kwa vile sasa wamepotea wao, Tena ndo wanaogelea tu kwenye ule mkondo wa madhambi. Tumefahamiana hapo eh? Sharti la kwanza linalowajibisha mtu kufunga alislamu ni Uislamu. Fala yajibu, hailazim funga, wala yasihu, fala yajibu wala yasihu siyamu, hailazim wala haisihi funga min alkafiri, kwa mtu kafiri. Lianna siyama, kwani hakika funga ibadatun, ni ibada, wala ibadatu, na ibada la tasihu min alkafiri, haisihi kwa mtu kafiri. Sio kwamba makafiri hawafanyi mema. Mtu yoyote yoyote, kama ni mtu akifanya jema, malipo ya nini, atakwenda kuona amali ile malipo yake. Akifanya amali mbaya atakwenda kuona malipo yake. Lakini kama hakuwa na imani, zile amali Mungu ataziendea zile njema zile za makafiri walizokuwa akiwasaidia watu duniani kutokana na mambo mbalimbali, atazifanya vumbi lenye kutawanyika. Umefahamiana eh? Lakini kafiri akifanya jema huandikwa kwamba hili ni jema, lakini kwa vile halina msingi wa imani, baadaye linakuwa ni vumbi tupu tu siku ya Kiyama. Lakini kwa vile kutoa ni jambo la kheri, na wao Mungu huwatilia baraka dunia yao kwa sababu ya kutoa, kuwasaidia wanadamu duniani, lakini pia huwaondoshea misukosuko, kwa maana Mungu huwalipa hapa hapa duniani. Tumefahamiana hapo eh? Fa idha aslama, atakaposilimu kafiri, la yalzamu biqada'i ma fatahu, haimlazim kulipa kile kilichompita. Fa idha aslama, atakaposilimu kafiri, la yalzamu, haimlazimu biqada'i, kulipa ma fatahu, kilichompita. Tujalie kafiri amesilimu mwezi 25 Ramadhani au mwezi 10 au mwezi 29, pengine mwezi haukuandama 30 akafunga, siku za nyuma zote zilikuwa hazijamhusu. Ni sawa na yule aliyefikiria utu uzima ndani ya mwezi wa Ramadhani. Zilizowajibu ni zile zilizo mbele kwa mwanamke mpaka amalize haidhi, kwa mwanamume baada ya kufikiria tu miaka 15 basi tena anaanza kufunga na za nyuma zitakuwa ni basi. Tumefahamiana hapo eh? Haya, sharti la pili linalowajibisha mtu kufunga albulughu, ni kufikilia utu uzima. Fala yajibu, hailazimu, fala yajibu siyamu, hailazimu kufunga ala man lam yablugh, juu ya mtu ambaye hajafikilia hadda taklifi, kulazimishwa na sheria. Fala yajibu, hailazimu asiyamu, kufunga ala man, juu ya mtu ambaye lam yablugh, hajafikilia hadda taklifi, mpaka wa kulazimishwa na sheria, nao ni kufikiria balighe. Tumefahamiana vizuri. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba rufia alqalamu, imeondoshwa kalamu, kwa maana kalamu ya malaika haiandiki kitu, an thalatha, kwa watu watatu. Fadhakara minhum sabiya, akamtaja miongoni mwa watatu mtoto mdogo, hata yahtalima, mpaka afikirie balighe, kwa maana awe anapata ndoto za kike kike, au kwa mwanamke awe kapata haidhi. Tumefahamiana eh? Rufia alqalamu, imeondosha kalamu, haiandiki zuri wala baya.
An thalathatin, kwa watu watatu. Fadhakara minhum as-sabiya, akamtaja miongoni mwa hao watatu mtoto mdogo, hata yahtalima, mpaka aote, yani afikirie balighi. Walakin, lakini yasihu saumu, inasihi funga yake, inasihi funga minasabii, kwa mtoto mdogo, almumayizi, aliye mpambanuzi, ambaye ni wa miaka 7 kwenda mbele. Walakin, lakini yasihu saumu, inasihi funga minasabii, kwa mtoto mdogo, almumayizi, aliye mpambanuzi, ambaye anajua udhu wake unaingiaje, anajua kustanji mwenyewe, anajua kulia kushoto. Awil mumayizi au awil mumayizati, au aliye mpambanuzi yule wa kike. Walakin yasihu saumu, lakini inasihi funga minasabiyi almumayizi, kwa mtoto mdogo wa kiume aliye mpambanuzi, au almumayiza, au mtoto wa kike aliye mpambanuzi vile vile, yani ni wa miaka 7 kwenda mbele. Kasalati, kama kuswali, sala yake ni sahihi, lakini bado sio lazima. Wayambaghi, na inatakikana liwalii amrihi, kwa mwenye kutawalia amri yake yule mtoto, an yaamurahu bisiyami, amwamrishe kufunga akiwa na umri wa miaka 7, liyatadahu, ili aizoee hiyo funga. Umefahamiana? Wayambaghi, na inatakikana liwalii amrihi, kwa mwenye kutawalia amri ya mtoto mdogo, an yaamurahu, amwamrishe bisiyami, kufunga, liyatadahu, ili aizoee. Umefahamiana? Kama ilivyo kwa upande wa swala, akifika miaka 7 basi aamrishwe na walii wake juu ya swali zima la kuswali swala zote 5. Mtume hajasemea kwa upande wa funga, lakini wanazuoni wamefanya kiasi, wamegeza, wamepima kiasi cha umri wa funga juu ya umri wa swala. Kwa hiyo ikifika miaka 7 mtoto mdogo aamrishwe kufunga tena bila kukemewa. Kala daku vizuri, saa 7 anadai chakula na apewe. Umefahamiana eh? Siku nyingine atafika saa 8, siku nyingine atafika saa 9. Wenzetu maswahaba watoto wao ilikuwa zikifika saa 9 wanalialia, wanawafanyia vibofu vya kuchezea. Umefahamiana eh? Wanafanyia vibofu, wanacheza na jua linakwenda kidogo kidogo. Lakini wewe baba mzazi unatakikana uwe na maarifa, unamwahidi yule mtoto. Sisi tulipokuwa wadogo, kwetu sisi watu wa shamba, viatu vya buti vilikuwa ni tunu. Ilikuwa mtoto akiambiwa nitakuja kutafutia kiatu cha buti, atataka kufa lakini hafungui. Tumefahamiana? Atataka kufa lakini hafungui. Mimi mwaka jana na mtoto mmemjaribu, basi taabani, anapewa chakula kwa nguvu, hataki kula. Umefahamiana? Kwa sababu anataka pengine bastola ile ya kuja kupiga siku za sikukuu. Kwa hiyo watoto wanatakikana wazoeshwe hivi kidogo kidogo, pengine ndo ana miaka 8 huyo au 7, mara hii atapata siku 2, ijayo ataongeza, hatimaye anakuwa mkubwa, akiwa na akili ataona vibaya kufungua. Umefahamiana eh? Sharti la tatu linalowajibisha mtu kufunga, al-aqlu, aqili. Fala yajibu siyamu, hailazim kufunga ala almajnuni, juu ya mwendawazimu. Na ndio ikawa mwendawazimu hatolei fidia eh? Umefahamiana?
Fala yajibu, hailazim asiyamu, kufunga, ala almajnuni, juu ya mwendawazimu, wala hakuna fidia. Walmatuhi, na mpungufu wa akili. Matuhi ai maana yake naqisul aqli, imetafsiriwa ni yule mwenye upungufu wa nini? Akili. Mzee wako kawa mtu mzima, tumefahamiana eh? Akili isharudi rudi, si lazima kufunga wala hatolei fidia. Tumeona kule, rejeeni kwenye fiqhu mabadi saumi kule. Wal matuhi ai naqisu al-aqli, ni yule mpungufu wa akili. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, rufia alqalamu, imeondoshwa kalamu kwamba haiandiki kitu chochote, an thalathatin, kwa watu watatu. Fadhakara minhumul majnuna, akamtaja katika hao watatu nani? Mwendawazimu. Fadhakara minhumul majnuna, akamtaja miongoni mwa hao watatu mwendawazimu, hata yafika, mpaka afahamu, hata yafika, mpaka apowe. Imefahamiana eh? Mpaka apowe awe anafahamu ufahamu ulio kamili. Sharti ya nne inayowajibisha kufunga, asihatu, afya. Asihatu, uzima, yani alqudra, kuweza. Ile afya yani uzima ni kuweza. Faman kana maridan, yule aliyekuwa ni mgonjwa, la yutiqu siyama, hawezi kufunga, lam yajib alaihi, hailazim juu yake hiyo saumu. Wa insama, na atakapofunga akajilazimisha, saha siyamuhu, itasihi saumu yake. Tumefahamiana eh? Asiha, afya ni uzima, maana lugha nyingine alqudra, kuweza. Faman kana maridhan, na yule aliyekuwa ni mgonjwa, la yutiqu siyama, hawezi kufunga ugonjwa wake, lam yajib alaihi, hailazim juu yake ile funga. Wa insama, na kama atafunga pengine atajilazimisha, saha siyamuhu, itasihi saumu yake. Liqaulihi taala, waman kana maridhan, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Waman kana maridhan, na yule aliyekuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au yumo safarini, na ikamfika saumu wakati huo, ni mgonjwa au ni msafiri, safari refu, faiddatun, basi akamilishe idadi ya siku 30, min ayamin ukhara, kwa masiku mengine atakayokuwa akapoa au atakayokuwa si msafiri. Fa inzala almaradhu, yatakapoondoka maradhi yake, wajaba alaihi, italazim juu yake, qada'u ma aftarahu, kulipa kile alichokifungua, min ayamin, katika masiku yale ya Ramadhani. Fa inzala almaradhu, yatakapoondoka maradhi, wajaba alaihi qada'u ma aftarahu, italazim kulipa kile alichokifungua, min ayamin, katika masiku, sambamba na pale safari yake itakapomaliza. Tumefahamiana hapo eh? Jambo la tano linalowajibisha mtu kufunga, al-iqamatu ni ukazi. Al-iqamatu ni ukazi. Fala yajibu saumu, hailazim kufunga, ala almusafiri, juu ya mtu msafiri. Lakini safari hii mrejee kule muone masharti yake, ianzie wakati gani, iwe na masafa gani, iwe na sifa gani. Nimesema isipungue meli 48 kwa kilomita 81 na kwenda na mbele. Tumefahamiana eh? Sawa, iwe kaienda haraka au kaienda nini taratibu. Na safari hii ikiwa akakusudia kukaa siku 4 mahali pamoja, basi siku ya tano aanze kufunga. Tumefahamiana eh? Je, itakapokuwa amesafiri Na anasubiri kitu hajui ni siku gani ataondoka, basi huyu muda uliokuwepo wote hata ikamalizika Ramadhani, ingawa wengine wamesema mwisho ni siku 18, lakini ni ikhtilafu, basi ataruhusika kula mchana, lakini bora kama haimpi shida afunge, pamoja na kuwa ni msafiri au ni mgonjwa, kwa sababu wa antasumu khairul lakum, kufunga ni bora kwenu hata kama mnaumwaumwa, hata kama muko safarini. Kwa hiyo aliqamatu, ukazi, kwa maana fala yajibu saumu ala almusafiri, hailazim funga juu ya mtu msafiri. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, waman kana maridhan, na yule aliyekuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au yumo safarini, Ramadhani imemfika akiwa ni mgonjwa au yumo safarini, faiddatun min ayamin ukhar, akamilishe hesabu ya 30 kwa masiku mengine. Tumefahamiana eh? Kwa sababu Mungu hataki uzito kwenu nyinyi, anataka wepesi. Falau sama almusafiru, lau kama atafunga mtu msafiri, saha siyamuhu, na yeye funga yake itafanya nini? Hata kama inampa shida, hata kama haimpi shida, akifunga funga yake ni sahihi. Wayajibu alaihi, na italazim juu yake, qala uma aftarahu, kulipa kile alichokifungua, fi safari, katika safari. Tunafahamiana eh? Na hali zote hizi zizingatiwe, usije ukatarajia kwamba siku zote utakuwepo Kwerekwe. Unaweza kuja kusafiri. Mimi sikuitambua swala ya safari pamoja na kusomesha siku nyingi mpaka niliposafiri. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo na wewe unaweza ukaona kama haya hayawezi kukupata haya, unaweza ukasafiri. Hasa nyinyi watu wa Pemba mnasafiri sana. Tumefahamiana. Tulikwenda Sumbawanga tuliwakutia watu wa Pemba, Malawi tumewakutia watu wa Pemba, mipakani Tunduma pale wapo tena. Kuna tajiri mkubwa kule ana sheli ya mafuta. Tulipokwenda Sumbawanga Waislamu ni asili 500, na hao hao ndo wachawi, wazinifu na wezi. Hiyo asilimia 5. Tumefahamiana. Sasa nikatembezwa mle na watu wa kule, misikiti ya kule, unakutia msikiti una busati moja, nalo yawezekana likikunjuliwa usalama mdogo ni majusi tena, ndo unafagiwa na kuja wageni, unavikuta vikofia viwili vya watu waliosilimu maskini, vijisikiti sikiti vipo. Sasa tukapita msikiti mmoja umeze kwa bati kidogo, tukauliza huu msikiti kawezekana huku? Tukaambiwa hapa walipita Wapemba watatu wafanye biashara, wakauliza msikiti, wakaambiwa kwamba pana kijibanda. Kwa hiyo wakaja wakaswali, wakaacha pesa. Walipokwenda tena wakaujenga jenga, walipokwenda tena wakauwezeka. Tumefahamiana. Dunia hii hata sijui uende wapi usimkutie mtu wa Pemba. Tumefahamiana, sijui uende wapi na nchi ipi. Mungu amewabariki sana nyinyi kwa kutafuta maisha. Sisi watu wa Unguja ndo tumepikiwa miti ya kukaa hapa hapa. Mtu mwambie bana we, kuna askari mmoja alihamishwa kwenda Pemba, basi alikonda, mimi nikakae Pemba. Lakini alipozoea akawa mkulima mzuri tu, ana muhogo kuliko wa Pemba na analeta kwao. Kumbe alikuwa anafikiria atawezaje kukaa Pemba, maana ndo kapikiwa miti ya kukaa kwao na jimbo lake aliloshewa. Tumefahamiana eh? Haya, jambo la sita linalowajibisha kufunga, yani sharti ya sita inayowajibisha mtu kufunga Ramadhani, alkhuluu min alhaidhi, ni kutakasika na haidhi, wanifasi, Na nifasi. Alkhuluwu min alhaidhi, kutakasika na haidhi, wanifasi, na nifasi. Falhaidhu, mwanamke mwenye haidhi, wanufasau, na mwenye damu ya nifasi, la yajibu alaihim asiyamu, hailazim juu ya wawili hao kufunga, bal yahrumu alaihima, bali yani kamwe ni haramu, bal yahrumu alaihima, kamwe ni haramu juu ya wawili hao. Ukisema bal inaitwa harfu mara nyingine atf, inaunganisha, mara nyingine inaitwa harfu idhirabi. Si hivyo tu, umefahamia na bal yahrumu alaihima, kamwe ni haramu juu ya wawili hao kufunga. Tumefahamiana eh? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema kuambia wanawake, alaisa idha hadhat, je, haikuwa pale anapohaidhika mwanamke, lam tusalli wa lam tasum, haswali wala hafungi? Kadhalika min nuksani diniha, hayo yote yanaonyesha upungufu wa nini? Dini yake. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawahutubia wanawake na akataka kuwatambulisha kwamba wao wana mapungufu mawili, wana mapungufu ya akili na wana mapungufu ya dini. Lakini Mtume alikuwa ni fasaha wa kimatamshi na falsafa kubwa sana. Aliwauliza wanawake, je, mwanamke hakuwa anapohaidhika haswali wala hafungi? Wakasema bala ya Rasulullah. Akawaambia basi hayo ni katika mapungufu ya dini yake. Akawauliza tena, je, haikuwa ushahidi wa mwanamume mmoja ni sawa na wanawake wawili? Wakasema ndiyo. Akawaambia basi hilo linaashiria upungufu wa akili ya nani? Lakini leo nenda nyumbani kaambie mke wako, bana, we mpungufu wa akili, utizame kama utakula jioni au kama utalala vizuri. Tumefahamiana? Lakini kawatia kwenye 18 wakaingia wenyewe. Tumefahamiana? Kwa hiyo ukimkosea mwanamke kumweleza, lo, ni mwepesi wa kufahamu vibaya kwa ule udhaifu wa akili yake. Si kwamba nimeenda wazimu, kimaumbile ana udhaifu wa akili. Tena hata umkutie shekhe mwanamke anatoa mawaidha makali, yawezekana akiugusa mlango wake tu huwe, tumefahamiana, anaanza kufoka kwa mumewe. Tumefahamiana. Yawezekana mwanamke anatoka darasani na mkoba wake wa vitabu na nikabu la mwanzo, baada ya kufika nyumbani pengine sio salama, anakwaruzana na nani? Mumewe. Tumefahamiana. Haya ndio maumbile ya wanawake. Hata hao wakiwa Mtume walikuwa kwa vile ni wanawake, uganajike wao unawajia ni tofauti, lakini uganajike unawajilia. Kuna siku mdogo tu mama Aisha basi alitaka agombane na Mtume, lakini kwa bahati nzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na majibizano na mtu, sio nyumbani, sio popote. Wewe kuja juu unavyotaka, yeye anasema maneno ya kawaida, na ndio hizo tunazoziona hadithi zinawanasihi wanawake. Nyingine zile kazisema kwa kuona, kwa kujua zile tabia za wanawake. Mfahamia, na usije ukategemea ndio unavaa kilemba na kanzu kifungo mpaka shingoni ndio ukasema utaheshimika nyumbani. Umefahamiana eh? Ah, wewe si chochote. Mwanamke kila ukimtukuza yeye anakuona bwege. Umefahamiana eh? Imam Shafi amesema hivyo, kuna watu watatu kwamba hao kila ukiwatukuza basi wanakuona bwege, si chochote si lolote. Mmoja akamtaja mwanamke. Haya, tunakwenda. Alaisa idha halat, je, hakuwa anapohaidhika mwanamke, lam tusalli wa lam tasum, Haswali wala hafungi? Wale wanawake wakajibu ndiyo. Mtume akasema fadhalika min nuksani diniha, hilo basi linaashiria mapungufu ya nini? Dini yake, kwamba mwanamke watu wanafunga, ye anakula mchana, watu wanaswali, ye siku kadhaa haswali, pengine 15, 14, aliyebahatika ndo hizo saba nini sita au chini kidogo, ana mapungufu ya dini. Na ndiyo ikatakikana kwamba mwanamke anapojiona yuko salama, hana haidhi ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi ajitahidi sana kulipia muda. Tumefahamiana eh? Kwa pale atakapokuja kuwa yeye hana fikra nyingine kama sio kupika futari tu na daku. Wayajibu alqalau alaihima, na inalazim kulipa hiyo funga juu ya waili hao, inalazim kulipa juu ya waili hao. Kulipa nini? Funga, eh? Sio swala, kulipa funga. Liqauli Aisha radhiyallahu anha, kwa kauli ya mama Aisha ameradhi Mwenyezi Mungu huyo alisema kwamba kana yusibuna dhalika, ilikuwa inatupata hiyo haidhi wakati wa Mtume, lakini fanu'maru biqada'i saumi, tulikuwa tunaamrishwa kulipa funga, wala nu'maru biqada'i as-salati, tulikuwa hatuamrishwi kulipa swala, kwa sababu funga ni zoezi maalumu la kupata uchamungu. Ndiyo ikawa kwamba kama mtu haliwezi ajizoeshe kutoa sadaka ndani ya mwezi mzima, huenda ukamalizika ule mwezi akawa tayari kapata athari ya kutoa sadaka kama anacho, ili na yeye apate athari ya uchamungu, angalau akurubie malipo au afikie ya yale wanaoyapata wafungaji. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo anasema kana yusibuna dhalika, ilikuwa inatupata sisi hiyo haidhi. Fanu'maru biqada'i saumi, tunaamrishwa kulipa funga. Wala nu'maru biqada'i salati, wala hatuamrishwi kulipa swala. Kwa hiyo kwa mlango wa kwanza tutaweka hapa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.